Hii project ya One Belt One Road ni slogan nzuri ya kuunganisha China and African countries. Inaunganisha nchi za Kichina pamoja na marafiki wake wa Afrika. Kuchagua Tanzania ni kwa sababu ya sababu nyingi. Moja, ushirikiano mzuri, lakini masuala ya amani ni kubwa, lakini pia umeona kwamba ni wakarimu wa Tanzania, ndio maana tunawapenda pia Wachina mwendelee kuwekeza. Ushirikiano huu ni wa kihistoria wa miaka mingi tangu Mwalimu Nyerere na Mao Zedong, lakini umeendelezwa pia na Mheshimiwa Rais wa China Xi Jinping, lakini pia na Rais wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na sisi kama wasaidizi wao lazima tuendeleze mashirikiano haya, na ndio maana tumekuja kuangalia mradi mzuri wa kihistoria ambao Mheshimiwa Rais mwenyewe aliidhinisha ujenge hapa eneo la Ubungo. Kwa kweli tunawapongeza sana, mradi ni mzuri, mnaendelea vizuri, hongera sana. Jambo la pili, kila tunapokuja mradi unaongezeka, spidi ya ujenzi inakuwa ni kubwa zaidi tofauti na awali. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anaridhishwa sana na kazi nzuri. Honorable Albert John Chalamila, highly impressed with your progress and expecting higher from you, that soon the project will start operating. Na hata wakati nakuja hapa alisisitiza kwamba hakikisha wanawasukuma sukuma wamalize haraka ili kazi ya maduka ianze kufanyika. Watanzania wana imani na mradi huu kama Mheshimiwa Rais alivyokuwa na imani kubwa kwenu. Hivyo hivyo na mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya na viongozi wote wana imani. Kwa jambo kubwa, tungetamani kuona mradi unaisha. Asilimia mliojenga ni kubwa sana, lakini tunatamani kuona mradi ukifanya kazi. Sasa hatujui tunaanza lini,
Unaanza mwezi wa pili, mwezi wa pili wa tatu.
Watatu au wa pili?
Tatu.
Watatu naanza operations, na walau tungejua maduka yote yamechukuliwa, Watanzania wamechukua wangapi, nchi za Afrika Mashariki zimechukua ngapi, nchi zingine pia wamechukua maduka mangapi, ili tuone pia rate ya Watanzania kuchangamkia hizo fursa za kimaendeleo zipo kwa kiasi gani. Ni matarajio yetu pia kuwa na Watanzania wengi wameomba au wamechukua maduka hapa ili waweze kufanya biashara, lakini wakue kiuchumi na kwa maisha kwa ujumla. Wasiwe wageni tu wote, na Watanzania pia wawepo wa kutosha angalau kwa asilimia kubwa, kwa sababu ndio wenyeji ili walau uchumi uweze kukua pia mifukoni mwao. Lakini kuanza mapema, kama ni mwezi wa tatu, basi mwanze mapema sasa ili maandalizi ya awali yaendelee kufanyika. Manake spidi tumeifurahia,